Unajua since anaitwa Muthoni, since Muthoni ahagi mti for 76, 72, 76 hours, think 76 hours. Sasa watu wakachukua, wacha pia sisi tuanze kuhug, lakini kitu wako jua ni moja. Mimi hushangazwa na watu. Huyu Muthoni alibreak rekodi yake ya kwanza, na ukiangalia reason alipeana kuhagi mti ina make sense to conserve environment. Lakini sasa unapata mwanaume kamili ameenda na hagi mti, ukiuliza zina amehagi mti for peace. Mwingine unampata huku anahagi mti for poverty. Hii mti moja hii, wakati mtu ameka historia, amebreak world record Guinness. Sasa ule amemake historia, wewe badala uunde mbinu yako unamkopi. The same situation inafanyika na Sanse. Kuna OCS alishikwa kwa police station yake. Issue ni gani? Anataka kuhagi mti. Juzi kuna mwanaume kule Nakuru pia alikuwa ameamua kuhagi mti na alikuwa na baketi yake hapo ya kuchangisha. Rekodi yake ilikuwa vunja 96 hours. Sasa wakati ilifika 48 hours, watu wamerusharusha pale kitu. Jamaa mmoja akatokea huko akabeba ile bucket na pesa zote. Jamaa akadani jokes, akashindwa rada, huyu jamaa ametokea wapi kubeba bucket yangu? Si akamwacha na mambo ya kuhagi mti. Kumbe jamaa amekuja kutafuta do. Yaani sasa wote wanatafuta do kupitia vitu zingine fani fani. Kwanza wanaume, mimi kitu ningewa advise mwacha na ile ni historia. Ile ni record imekuwa na Muthoni, mwachie Muthoni. Sasa the shocking of all, kuna kazi wanaume wanafaa wafanye, si kazi ya kuhagi mti. Unapata mwanaume mwenye ako na ndevu amehagi mti for 72 hours. What are you doing? Kuna kazi za wanaume, kuna kazi yenye ukiamua saa hii hata ukifanya, ukitaka kuvunja rekodi watu watakusupport. Watu watasema yes, amejaribu, tunaweza msaidia hapa na pale. Sasa kuna huyu jamaa mmoja kutoka Naivasha. So a man from Naivasha town has left residents in shock after he successfully carried a 90 kilogram bag. 90, tunaongelea bag ya 90, sio kuhagi mti. Jamaa beba gunia 90 kg. Kazi ya mwanaume. 90 kg bag of maize from Karagita Matangi to Naivasha town. Wale wanaishi Naivasha wanajua hiyo place. Hiyo place means, hiyo place mimi nishakuja mara mingi sana. Ni mbali. This is after his boss challenged him. Sasa unaona kazi za wanaume. Hizo ni record ukiweka hadi zitabaki kwa historia sasa. Ni boss wake alimchallenge.
This after his boss challenged him to complete the journey on foot. Hiyo ni kama 20 kilomita. Umepewa challenge ya 20 kilomita, beba hii bag ya 90 kg. Ni kama umeambiwa, okay, wale wanaishi Pipeline, ni kama umeambiwa utoke Pipeline hadi town, ama utoke Dandora hadi town, ama utoke Mathare hadi town, ama utoke pale Imara hadi town na gunia 90 kg kwa mgongo. Hata ukikuja kwa public, nani atakataa kusupport? Kila mtu atataka kusupport, sawa? So jamaa alibeba gunia 90 kg. Hii ni baada ya kuchallengiwa tu na boss wake. This after his boss challenged him to complete the journey on foot while carrying the heavy load. Against all odds, the man completed the task, winning the cash 92,000 wager and drawing crowds of amazed onlookers along this route. Hii sasa ndio content ya wanaume, sio kuhug mti. Hii ndio content ya wanaume. Wewe unaenda kuhug mti ati hii tunaiweka kwa cultural awareness, kitu tuko nayo daily. Ukitaka kuweka rekodi fiti, chukua gunia mbili za simiti 50 kg 50 kg. Na uanze safari kutoka hapa hadi Nairobi City mjini sasa CBD. Ama utoe mzigo ground floor ama basement uipeleke 20th floor. Ukifika na watu wanachanga, lakini upu zinaendelea kwa mtandao hapa, kitu kidogo kuhug mti, kitu kidogo kuhug mti. CS for Interior, shika wa jamaa washaanza kutuharibia CV sasa. Hasa inakuwa Kenya ni ya watu wa kuhug mti, hadi mwanaume tu ako na ndevu kuhug mti. Pia kuna madam aliamua kuhug desk. Ati ndio staff room itengenezwe modern staff room. Hiyo ilikuwa for building modern staff room. J wanajiita J10 ama sijui CBC. A whole madam hugging a desk for 3 days. Alafu mnasema wanaume tuacha umama. Tuachaje umama? Lazima tuambie ukweli. Na mimi nitawaambia ukweli. Kama hutaki kusikia, hiyo ni yako, but lazima utasikia. Sasa ni Muthoni anafaa tupe way forward ya kuhug mti, sio kila mtu. Kwa sababu hiyo ni invention yake. Nataka tu kila mtu ndio tukue creative, kila mtu atunge tu invention yake. Si ati kuhug, kuhug tuachie Muthoni. Sasa sisi wanaume tuwe na challenge. Kama huyo jamaa amebeba 90 kg, tuwe na challenge, itakuwa better for us.